Huyu anaitwa Karisi, anafanya kazi ya kuandaa sherehe na mipango ya harusi. Ana wafanyakazi wake wawili Ima pamoja na Idara ambao anashirikiana nao kwa karibu sana kwenye kuandaa sherehe mazee. Huyu anaitwa Ezni, ni rafiki wa karibu sana wa Karis. Ezni anaishi nyumbani kwa Karis tangu alipohamia hapa mjini kikazi. Wanapendana kishenzi yani. Sasa Ezni ana mpango wa kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye walikutana kipindi anasoma nje ya nchi. Mchizi anaitwa Kunle. Kwa sasa hayupo Nigeria na anatarajiwa kuwasili hivi karibuni ili ndoa yao ifanyike mazee. Ezni leo karibikiwa na gari yake njiani. Haelewi kimetokea nini kwa gari yake mazee. Bahati nzuri akaja huyu mchizi hapa anaitwa Bobby. Mchizi akatazama na nini kinachoendelea hapa, akasema tatizo itakuwa betri. Ikabidi achukue betri ya gari yake ili aje kumsaidia Ezni. Hatimaye Kunle amefika anapoishi mpenzi wake Ezni. Basi makumbato yalikuwa mengi mno na nini, mabusu yakawa yanamwagika tu kama mvua hapa. Mchizi ana upendo wa kipekee sana kwa mpenzi wake. Asubuhi tu lazima amfanyie breakfast in bed. Mara ya mwisho kufanyia hivi ilikuwa lini? Au unapenda kujiamulia maswali tu mwenyewe? Tuandikie hapo chini mtu wangu. Karis alisafiri kikazi, kwa hiyo aliporudi tu akafikia ofisini. Kutokana na uchovu mwingi wa kazi, akamtaka msaidizi wake Idara akapumzike nyumbani na nini, na akampa siku 2 za mapumziko. Leo Karis amerejea nyumbani. Basi furaha ilikuwa kubwa mno kwa Ezni. Karis, kutana na mume wangu mtarajiwa Kunle. Washikaji macho wamewatoka wote. Noma sana hii. Ni kama watu ambao wamewahi kuonana hapo kabla. Basi kumbata wa kupotezea likapigwa hapa na nini. Ezni akachukua vitu pale na nini akawa amesepa. Kunle na Karis wanafahamiana vizuri mno na wana historia ya kipekee sana ise. Tutajua huko mbele mtu wangu kuna nini ambacho kilitokea kwa hawa watu wawili. Karibu kwenye bonge moja la tambara mtu wangu linaitwa Two Brides and a Groom. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa kabla tujaendelea na tambala hili mtu wangu, nimekusogezea mchongo huu hapa. Kama unahitaji kutazama na kudownload movies, series za kutafsiriwa bure kabisa, download application ya Gold Star Flix iliyopo Play Store hii. Cha kufanya, ingia Play Store kisha search Gold Star Flix. Ukishaiona tu install hiyo kwenye simu yako. Kumbuka application yetu ni bure kabisa, yani ni bando lako tu. Hapo unajiangalizia mamovie yako ya kutosha tu yaliyotafsiriwa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa hebu tuendelee na hili tambalu naambiwa. Basi mapenzi ya Ezni na Kunle akawa anamtesa sana Karis. Ezni yeye hajui kama hawa watu wanafahamiana ise. Anaendelea kujiachia kwenye penzi lake tu. Noma sana hii. Kunle akawa anapambana sana apate muda wa kuongea na Karis na nini, lakini bibi anajikuta yuko busy sana, hana muda kabisa wa kuongea na mchizi. Karis kwa sababu anafanya kazi ya kuandaa sherehe za ndoa, akapewa kazi na Ezni ya kuiandaa sherehe yake na Kunle. Bibi akawapa kila ambacho yeye na timu yake wamekijadili na nini, kila mmoja akalipenda sana ili wazo aise. Karis akauliza, mkienda mgahawani mnapenda nini? Huduma au mazingira? Kila mmoja akasema huduma, lakini Kunle akasema na eneo pia. Kuna kumbi nzuri ambazo tumezipendekeza, kumbi ambazo hazitawafanya wageni wenu wachoke bila kuzidi bajeti yenu ambayo mko nayo. Ezni akafurahi kishenzi yani. Pale pale akapigiwa simu, ikabidi atoke akamalizane na mtu wake na nini. Kunle na Karis walikuwaga wapenzi zamani, kwa hiyo hapa Karis anapanga sherehe ya ex wake mazee, ambayo anaonekana kila mmoja anampenda mwenzake bado. Mida fulani hivi ya usiku, Karis akaja jikoni, alikuwa ameumia kidole anamtafuta Ezni, lakini akamkuta Kunle hapa. Mwani ikabidi awe romantic sasa na nini, si unajuaga tena wapenzi. Mchizi akaanza kumpa huduma ya kwanza. Karis alikuwa analia kishenzi unaambiwa. Kidogo mwana akumbushie enzi hapa, lakini Karis akachagua kusepa. Baada ya muda Kunle akawa amehamia sehemu yake ya kuishi. Kwa mara ya kwanza Karis akafika sehemu ambayo anaishi Kunle. Alikuwa anamtafuta Ezni mazee. Mchizi akamtaka akae na nini vitu ka hizo mtu wangu. Bas bana, Kunle akaulizia kidole cha Karis kinaendeleaje kwa sasa, akaambia kipo sawa tu, kinaendelea vizuri. Karis, wewe bado ni mzuri, hebu jiangalie. Mwana si akataka kukumbushia enzi, lakini akasita. Bibi alikuwa shakubali kabisa na nini, mwana ameishia kuinusa tu. Noma sana hii. Siku nyingine tena kazini, Kunle akaja peke yake ofisini kwa Karis, lakini muda wote Karis alikuwa anatazama simu tu hadi Kunle akahisi pengine anamkwepa hapa, lakini Karis hataki kabisa mazoea na ex wake. Kama haitoshi, inamuumiza kishenzi kuandaa harusi ya mwanaume aliyekuwa anampenda mazee. Noma sana hii. Zia akiwa na Kunle muda wote anamsifia Karis tu, anasema na moyo mzuri sana. Kunle akauliza, mnalipaje kodi hapa? Hatulipi kodi, ni urithi wa mama yake. Hiyo nzuri sana. Ezni akasema anataka waunganishe Karis pamoja na Bobby. Kwa nini? Ili iweje? Ili wadeti ni watu wazuri sana. Yaani hiki kitu anaonekana Kunle hajapenda kabisa. Kwa hiyo unamaanisha hayupo kwenye mahusiano hadi sasa hivi? Hajawahi kuwa kwenye mahusiano tangu aachane na mpenzi wake wa kwanza. Alikuambia kuhusu huyo mwanaume? Hapendi kuongelea hilo sana, lakini kuna siku alirudi tu nyumbani alikuwa analia sana. Inaonekana alimuumiza kweli kweli yani. Sasa Kunle bado anampenda sana Karis, akasema bado hajamsahau. Na andaa ndoa yako, unadhani hiyo inaitwaje? Karis hakutaka kabisa hata kushikwa mazee. Yaani hakuna penzi tena hapa. Bibi hataki kabisa hata kusikia. Wakati Karis na Ezni Angalia design hapa. Kunle akawa anampigia sana simu Karis. Alipiga vibaya mno, lakini bibi haokoti. Alikuwa anaitazama tu kisha anaipotezea. Sasa kitendo cha kupiga pigiwa simu kikamkera sana Karis, akaamua kumfuata Kunle anapoishi. Una shida gani wewe? Kwa nini unanipigia simu yangu mara zote? Nataka tuongee. Tuongee nini? Sina cha kusemezana na wewe. Unacho na unajua una mengi sana ya kuongea na mimi. Hapana, una mengi ya kusema kwa mchumba wako huko. Hii iwe mara ya mwisho kabisa kunipigia. Acha kunipigia, la sivyo nitaeleza kila kitu kwa Ezni. Sawa, nenda kaharibu. Wewe ni mzuri sana kwa kuharibu. Kunle na haribu. Wewe ulikuwa wa kwanza kupanda ndege bila kuniaga. Uliniacha nimesimama katikati ya maisha ambayo tulitengeneza pamoja. Usije kuongea kuhusu hiki kitu. Karisi, nilikuwa na wewe kwenye kila hatua unajua. Unadhani naweza kupata kitu bora kuliko wewe? Sijui, sawa, nataka umzingatie Z na unitoke kwenye akili yako kabisa. Ni ngumu Karisi, najaribu lakini ni ngumu. Hasa ikizingatia mtu ambaye ananielewa na kunijua vizuri ndo amesimama mbele yangu. Eti anajifanya hanijui leo. Ni ngumu, hebu nitazame. Nilianza kujifunza kuishi bila wewe. Karisi akaamua kusepa hapa. Ukweli mapenzi yanawatesa sana wote wawili. Karisi anateseka sana na Kunle, haelewi amwambie ukweli Z au apambane mwenyewe tu. Noma sana hii. Z alijitahidi sana kumbembeleza aseme kinachomsumbua na nini, lakini bibi hakuwa tayari kabisa kusema. Mida fulani vya usiku mwingi, Karisi akampigia simu Z. Alikuwa anasikika kama mtu ambaye amelewa, hajitambui hivi na yuko barabarani aise. Z akaomba atumie location ili amfuate. Kwa hiyo Z na Kunle wakatoka spidi mazee. Karisi akiwa hapa mtaani, wakaja masela wawili wanataka kumbaka. Washikaji wakajua ni nyama barabarani na nini. Wakati wanaendelea na harakati zao hapa za kumchukua, Kunle na Z wakaja kutoa msaada mazee. Noma sana hii. Mwana akambeba na kumpakiza kwenye gari. Masela walilaumu kishenzi yani. Wamenyang'anywa nyama yao wakati wanaona mazee. Mzee wa kujali kama kawaida asubuhi na mapema tu akamwamsha Karisi na kitu cha moto mazee. Mchizi akauliza, umeanza lini kwenda klabu? Si wajibu watu waliooa. Kidogo wale watu wakufanyia kitu kibaya, lakini wakunifanyia napaswa kukujali. Ulijitoa kwenye hiyo nafasi muda sana. Kunle anaamini kabisa Karisi bado anampenda pia, lakini msimamo wa Karisi ni kuwa hampendi mchizi kabisa. Sema mbele ya macho yangu kuwa unitaki. Karisi akashindwa kabisa mazee. Mwana akataka kumpiga busu na nini. Kunle, ukinibusu sitakuja kukusamehe. Mchizi ikabidi aache hili zoezi mazee. Kwa mara ya kwanza Bobby amekuja kupata chakula cha jioni kwa kina Z. Basi ilikuwa vibe kubwa mno naambiwa. Bobby akauliza, nani akusaidia unapokuwa umeshindwa? Kunle akasema anapendelea kufanya kazi mwenyewe tu kwa sababu walioniahidi kubaki waliniacha. He, Z ikabidi abadili maada tu hapa, maana kuna kuelekea. Akaanza kudai pesa yake alibeti na Bobby na nini. Z alibeti kuwa Arsenal watakuwa bingwa wa EPL msimu huu, na kweli amebeba ubingwa. Kwa hiyo anaitaka pesa yake. Noma sana hii. Siku iliyofuata Kunle akaja ofisini kwa Karis, alikuwa anafoka kishenzi yani. Anasema suti yake imeharibiwa na fundi ambaye alipendekezwa na Karis ashone. Kisha akatoka kwa hasira kishenzi unaambiwa. Hakumpa nafasi kabisa Karis azungumze chochote kile. Kauli za Kunle hata Zia kuzipenda kabisa, maana mchizi ndo kapendekeza hiyo design, halafu baadaye anaanza kulaumu watu hapa. Karis ikabidi ajitoe kwa kuandaa hii harusi mazee. Zia akahisi pengine ni utani huu, lakini Karis alikuwa serious kabisa na hili aisee. Zia kutaka kusikiliza zaidi akawa amesepa hapa. Kuandaa harusi ya ex wako ni kipengele sana mazee, si mnaona eh? Karis alipambana sana kuongea na Zia, lakini Zia muda wote akawa busy tu na mambo yake. Yani kanuna. So umekataa kuandaa harusi yangu, kwa hiyo na mimi nakulia buyu. Mida fulani vya usiku Kunle akamletea zawadi Karis kama sehemu ya kuomba msamaha kwa kila ambacho walikifanya muda ule, lakini Karis akaitupa kwa hasira mazee. Sasa wakati ambao Karis na Kunle wanaachana, kilikuwa kimepita kipindi kifupi sana kabla wazazi wake Karis wote wawili kufariki. Kwa hiyo hata kuachana na Kunle yalikuwa maumivu yasiyoelezeka mazee. Hakutaka kuwa karibu na mtu yoyote yule, lakini kiuhalisia Karis bado ana chembechembe za upendo kwa Kunle. Siku nyingine tena ya kazi, Zia akamwagizia chakula Karis. Kumbuka hawaongeleshani hawa watu wawili, lakini kamletea chakula hapa. Sasa kwenye chakula kulikuwa na ujumbe unasema kuwa nimekutumia chakula ili ule kisha uendelee na unachokifanya. Unapaswa kumaliza mpango ulioanzisha mpenzi, kutoka kwa bibi harusi bora kabisa. Karis akacheka tu alipousoma ule ujumbe mazee. Aliporudi nyumbani akamkuta Zia amesimama anamsubiri tu. Wakati huo alikuwa ameshika kirungu kimoja matata sana. Akamuuliza, tunaendelea na kazi au unatapika chakula changu? Hapa Karis hana namna tena na nini, akakubali kuendelea na zoezi tu. Basi furaha kubwa mno likaendelea hapa mtu wangu. Hali ya Karis inazidi kuwa mbaya mazee, hata kazi haziendi tena na nini, muda wote anajisikia kuumwa tu. Zia ndo akawa mtu wa kwanza kabisa kumhudumia kwa karibu sana na nini, na anamdekeza kishenzi yani. Zia akamwambia Kunle kuwa kila zikifika tarehe kama hizi mwezi wa 6 kila mwaka lazima Karis augue, kwa sababu ndio kipindi ambacho mama yake alifariki. Akawa anahofia pengine asipokuwepo nani atamsaidia mazee. Kunle akaomba kama vipi amtazame na nini vitu kaizo mtu wangu. Kwa sasa Ezni amesafiri kikazi kwenda Benini, kwa hiyo Kunle akabaki anatoa huduma kwa mchumba kwa moyo wote kabisa ise, anamdekeza kama ndo mke wake mtarajiwa na nini. Kunle akabaki anamhudumia Karis hadi anapitiwa na usingizi mazee. Hawa watu wanapendana lakini hawataki kuonyesha tu. Kunle akawa anamtoa out Karis ili walao wajisikie vizuri tu. Stori za kukumbushia enzi zikapigwa na nini, Noma sana hii. Hawa washikaji wanaonekana kuwa na chemistry sana pamoja. Karis akasema, sikukuacha kwa sababu sikuwa nakupenda au niliacha kukupenda. Nilikuacha kwa sababu sikutaka kukuumiza. Unaotaka ukweli, si ndio? Bado nakupenda Karis. Pale pale Ezni akapiga simu. Ezni akataka kujua hali ya Karis ikoje kwa sasa, akaambiwa anaendelea vyema tu. Kisha akaomba kuongea na Karis na nini, basi stori za hapa na pale zikapigwa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Usiku usingizi haupandi kabisa kwa Karis, mawazo ni mengi mno kwenye akili yake. Upande wa pili Kukunle naye mawazo yameitawala sana akili yake. Ana siku chache kuelekea ndoa yake na nini, lakini moyo wake umejawa jina la Karis tu. Noma sana hii. Sasa leo Ezni amerudi kutoka Benini, basi makumbato akawa mengi kishenzi na nini. Ezni akasema alienda na Bobby Benini. Bobby yeye alienda kuiona familia yake, lakini tulikaa hoteli tofauti. Usije wafikiria tofauti hapa. Karis akashangaa, unampenda? Zia anaonekana kumpenda Bobby, lakini harusi yake ni siku chache zijazo, atafanyaje sasa hapa? Lakini umekutana na huyu mtu mara tatu tu. Zia akasema ni zaidi ya hapo. Akaanza kuelezea namna ambavyo amekuwa akifurahia na Bobby na nini. Mchizi alikuwa anakuja hapa nyumbani, lakini alikuwa anaishia kwenye gari nje tu, anaonana na bibie. Noma sana hii. Haikuishia hapo, alimwalika hadi ndani ya mjengo na nini. Kifupi Zia anampenda kishenzi Bobby. Atafanyaje kwa Kunle sasa? Kipengele ndo kiko hapo unaambiwa. Karis akamtaka achane nayo mawazo kabisa, awekeze kwenye tukio lake lijalo. Sema marafiki wana siri nyingi sana. Si mnaona hata Karis kwa Zia ameitunza hii siri. Noma sana hii. Sasa Kunle na Zia leo wanapiga majaribio ya namna ambavyo wataongea siku ya harusi yao. Ilikuwa ni mada kuhusu sababu ambayo inawafanya waishi milele. Mara akaingia Karis hapa. Zia akamtaka Karis kama vipi ampe maneno mazuri ya kuongea siku ya harusi yake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Karis naye akakaa kuongea mbele ya Kunle aise. Akasema milele ni dhana, lakini kila siku mapenzi yanaishi na kutaka kila siku kwa sababu nahitaji toleo lako ambalo hakuna mwingine aliyeliona. Nikisema nakuhitaji namaanisha nataka mazuri, mabaya na mambo ya kawaida ya kwako, kwa sababu nikiwa na wewe hakuna kingine cha ziada. Ndio maana sihitaji kuwa na wewe milele, bali kila siku. Ezni alipenda kishenzi maneno ya Karis, lakini Karis alikuwa anamaanisha hiki kitu hadi Kunle kikamuumiza moyo mazee. Noma sana hii. Kunle alimpigia sana simu Karis usiku na nini, lakini haokoti mazee. Alipiga sana simu lakini kimya kingi mno. Yani kapigwa mute. Ikabidi amfuate huko huko aise. Haiwezekani ajitese na anajua wapi anaishi. Kunle akamkuta Karis naye yuko macho. Unafanya nini hapa? Sijapata usingizi, nimekuja kukuona. Kunle, unataka kuniingiza kwenye matatizo, si ndio? Nataka kujua kama ulimaanisha kila kitu ambacho uliniambia. Wewe ni kichaa eh? Karis, ulisema unataka kuishi na mimi milele. Nilikuwa nasaidia kazi tu. Kweli, nataka kuwa mtu wa kwanza kukuona kabla ya jua kuchomoza asubuhi. Mchizi akalazimisha Karis asema anataka kuishi naye milele na nini, lakini Karis alikuwa anaogopa kishenzi kufumaniwa. Kabla hajaongea kitu, Zia akawaona mazee. Ganganga ganganga. Hapa watajitetea vipi waeleweke? Hii ni ngumu sana mazee. Zia alikaa kimya muda mrefu sana baada ya kuambiwa ukweli ulivyo. Hakutaka kusikia chochote kile na nini, akawa ametembea mazee. Kunle ajali wala nini, lakini Karis ndo anayeumia mazee. Noma sana hii. Zia kutaka kuongea na Karis kabisa, nyumba ikawa sehemu ya kupishana tu, kila mmoja anafanya mambo yake bila kumwingilia mwenzake. Zia kutaka mazoea na Kunle kabisa. Watu wawili ambao walikuwa na waamini sana wamevunja uaminifu wake. Zia akamfukuza mchizi nyumbani mazee. Kunle na Karis hawakuacha kukutana, lakini Zia hata akiwaona ni salamu tu, kisha anatembea, hataki mazoea kabisa ise. Bobby akawa mfariji wake wa karibu sana, kidogo hiki kitu kikawa kinampa ahueni Zia. Karis akawa anatafuta njia ya kuongea na Zia, mara amuulize vitu ambavyo anavijua na nini, lakini Zia anamsaidia bila maongezi tu hapa. Noma sana hii. Baada ya muda Karis akarudi tena anaulizia kitu kile kile, mwisho ikabidi akae tu aombe msamaha hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Akasema aliwaona wana furaha, hakutaka kuharibu furaha yao, lakini hakuna kilichotokea ule usiku kwa sababu sijawakamata, si ndio? Haya, Bobby aliniambia nimsikilize Kunle na nikafanya hivyo. Alinieleza kila kitu. Nilikasirika kwa sababu haukuniambia. Wewe ni kama dada kwangu, kwa nini hukuniambia? Nilikwambia kuhusu Bobby. Samahani. Wakati nakutana na Kunle nilikuwa na miaka 31. Tulikuwa tunaongea kisha tukakutana Mexico. Hakunilazimisha kufanya chochote kile, alikuwa vizuri sana. Baadaye nikarejea Nigeria, tukawa tunaongea tu, akaja kunitembelea Port Harcourt, hapo ndo akanichumbia. Baadaye akarudi Amerika, tukawa tunaongea tu na nini, lakini aliporejea mara hii ni kama mwili wangu ulipigwa ganzi kabisa. Zia akashindwa kuendelea kuongea mazee. Mlikuwa mnafanya? Zia akakataa, hajawahi kabisa kufanya na mchizi. Nini kinafuata sasa? Nafikiri hatukuumbwa kuwa pamoja, tumeamua kitu bora kwa ajili yetu pia. Karis akaomba msamaha na nini, mwisho mambo akakaa sawa mtu wangu. Harusi ya Kunle na Zia imeishia hapa mtu wangu. Zia akamtaka Karis kama vipi aende kuonana na Kunle, maana anaumia ndani kwa ndani mazee. Zia anajua kabisa hawa watu wawili Wanapendana sana kweli bana. Penzi la Kunle na Karis likaanza upya mazee. Washikaji wamekubaliana kwa moyo mweupe kabisa na nini hivi. Kama ungekuwa ni wewe ungeweza kujiamulia haya mambo peke yako kweli? Lakini washikaji wamejiamulia tayari hapa. Karis haamini kabisa kama Z ameamua kumwachia Kunle, alimtumia kama njia ya kumrudisha Kunle kwenye maisha ya Karis. Hivi kwenye maisha ya uhalisia hiki kitu kinawezekana kweli? Hebu tuambizane wazee wangu. Inawezekana wengine tunaishi dunia ya mapenzi tofauti kabisa na hii. Mwisho Kunle akabaki na Karis, huku Bobby naye akajinyakulia Z wake na washikaji wako vizuri tu. Sasa ile mipango ya ndoa ambayo ilikuwa kwa ajili ya Kunle na Z imegeuka kuwa ya Karis na Kunle. Kumbe Karis muda wote ule alikuwa anaandaa ndoa yake mazee. Noma sana hii. Kila mmoja penzi lake lilikuwa na furaha kishenzi yani. Kila mmoja ameridhia kabisa kwa moyo mweupe. Kunle na Karis wakafanikiwa kufunga ndoa safi kabisa, na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Two Brides and a Groom. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine.